Nimeambatana na waheshimiwa wabunge ambao ni wajumbe wa kamati hii, tukiongozwa na naibu waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kwenye ziara maalum ya kuja kukagua utekelezaji wa majukumu wa taasisi tatu ambazo ziko chini ya wizara yetu, taasisi ya WMA, TBS pamoja na FCC. Kwanza kwa niaba ya kamati tuchukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji wake mkubwa sana katika sekta za uzalishaji ikiwemo sekta hii ya viwanda na biashara, lakini pia kwa uwekezaji mkubwa katika taasisi hizi ambazo ni muhimu sana. Kwanza kwa kuhakikisha usalama wa bidhaa ambazo zinatumiwa na Watanzania, lakini pia kuhakikisha kuna usawa kwenye mazingira ya biashara na uwekezaji nchini kwetu, lakini pia kwenye kuhakikisha, kwa sababu tumeona amepiga hatua kubwa sana kupitia serikali yake kuhamasisha uwekezaji wa viwanda wa bidhaa mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo kuwezesha taasisi hizi pia zinaenda kuwahakikishia wale walowekeza fedha zao nchini kwetu bidhaa zao zinapata soko la uhakika na kuzuia mianya hii mingi ambayo inaruhusu bidhaa ambazo hazina ubora ama za bandia kuingia kwenye soko letu. Kwa hiyo naomba kwa niaba, kwa kweli nirudie tena kuwashukuru sana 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 wizara, lakini wakuu wote wa taasisi hizi zetu tatu tumeridhika na wasilisho, na pia tumetembelea hapa kwenye uwekezaji mkubwa huu wa WMA wa kupokea mafuta, kudhibiti ubora wao na kujua kiwango halisi. Lakini tumetembelea bandarini na tunaona mabadiliko sasa hivi ya uwekezaji kwenye bandari. Lakini kikubwa tunaomba sasa taasisi hizi zote ambazo zinashirikia, ambazo ziko chini ya wizara lakini ziko chini ya wizara nyingine ndani ya serikali yetu, wakiongozwa na mamlaka ya bandari, Wizara ya Fedha kupitia TRA, embu wakae pamoja. Tunajua sasa tuna mwekezaji ambao sisi tunaamini lengo na nia ya Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita, sasa tunataka tuongeze watumiaji wa bandari yetu ili ikachochee uchumi wa nchi yetu, lakini na kuzalisha ajira nyingi. Sasa tutakapopunguza muda wa mzigo kufika na kutoka na kufika kwa mlaji kwenye bandari yetu, hapo ndio itatuhakikishia uwekezaji huu utaleta mantiki. Kwa hiyo taasisi zote zinazohusika zikae kwa pamoja na huyu mwekezaji wa bandari wa sasa hivi kwa maana ya DP World, kwenye mifumo yote wasomeke na waone namna gani kila mmoja kama anahitaji uwekezaji wa ziada wa teknolojia ili waweze kusomana na waweze kufanya kazi kwa haraka, basi tupunguze adha ambazo wateja wetu wa bandari hii waweze kupunguziwa muda na usumbufu, ili sasa uwekezaji wa bandari na uwekezaji kwenye taasisi zetu zilete tija ile iliyokusudiwa.
Leo tarehe 7 tumepokea kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo ambao wamekuja kutekeleza majukumu yao kama wabunge, ikiwa sehemu ya kuisimamia na kuishauri serikali. Na leo tulikuwa katika maeneo matatu, kwa maana taasisi zilizo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, Shirika la Viwanda Tanzania TBS, lakini Wakala wa Vipimo WMA, lakini na Tume ya Ushindani FCC. Na tumetembelea moja katika sehemu ambako kuna kupakulia mizigo ICD nje ya bandari, lakini pia tumekuja hapa bandarini ambako kuna sehemu ya kupokelea mafuta ambayo inasimamiwa na Wakala wa Vipimo, flow meters. Sasa tunakushukuru kwanza mwenyekiti kwa kutuelekeza maboresho ambayo anadhani ni muhimu kwa serikali kuyafanya kupitia taasisi zetu. Moja, tuongeze ufanisi ili kupunguza muda wa kuhudumia wateja. Na haya ni maelekezo pia ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba moja ya maeneo ambayo tunataka kufanya ni kupunguza urasimu na hasa kwenye swala la muda ili kuharakisha ufanyaji biashara, kwa maana ya kuboresha mazingira ya wafanyaji biashara. Na hii inaenda kuvutia hata wafanyabiashara wengine wanaotumia bandari nyingine zaidi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tukiendelea kuboresha, kupunguza muda kwa kuhudumia, manake wateja wengi zaidi watapitishia mizigo yao hapa. Lakini si tu wanaopitisha hapa, hata Watanzania wafanyabiashara wenyewe watafurahika kutumia bandari yetu na kupata huduma kwenye mipaka yetu, kwa sababu wengine sasa unakuta wanatumia mipaka mingine, bandari nyingine Kuingiza bidhaa ambazo hazileta Tanzania. Sasa sisi kama wizara tutahakikisha wakala wa vipimo TBS na FCC wanatekeleza majukumu yao vizuri zaidi, moja kupunguza muda, lakini zaidi kusimamia yale ambayo yakasimiwa. Kwa mfano TBS wana kazi kubwa ya kuhakikisha tunakuwa na bidhaa zenye ubora zinazotoka nje, lakini pia zinazozalishwa ndani. Sasa wanapofanya hivyo kukagua, tuzingatie muda ili kupunguza malalamiko na kupoteza muda.